Nimerudi tena leo, naendelea. Oh, naendelea tena. Asanteni, karibuni kwenye chaneli yenu. Mimi ni yule yule Celina, naendelea na mada yangu. Mmeshaandika hiyo kwa nini? Mlishaandika kwa nini? Kwa nini yako? Nilikupa swali uendelee useme kwa nini unafanya unachokifanya. Wengine mmesema kwa nini mnafanya, wengine ile kwa nini ile ndo motivation yako, kwa nini unafanya unachokifanya. What is your why? Fanya unachokifanya, saidia jamii, saidia society. Ya, mimi kwa nini yangu bwana iko vile vile, yani hata kama leo ningekuwa nime, yani hata kama ningekuwa ni bilionea, najua nitakuwa bilionea, it's not too late, lakini nadhani pesa yangu yote ingeishia tu kwenye kusaidia watu, kwa sababu what is the reason? Una mabilioni yamekaa benki, kesho kesho kutwa unakufa, unaacha hizo billions. Tena kwa wale ambao wanazileta huku Ulaya hazitarudishwa. Kuna faida gani? Sasa kama una hizo billions, una watu wa kuwasaidia, basi wasaidie tu wale watu ili ziwasaidie. Sasa hiyo ndo mimi ndo nini yangu niseme. Nimekuwa tu ni mtu wa kusaidia tangu nikiwa mdogo, najua mimi ni roho yangu ni ya kusaidia. Kwa hiyo hata ningekuwa na mamilioni, mabillions, whatever it is, mimi hiyo pesa kwa kweli ningeitoa, ningeenda tu kusaidia watu, kwa sababu sioni sababu ya kuacha masifuri sifuri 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 zimekaa benki, alafu unajitia mimi ni bilionea, mimi ni nani, mimi ni nani. So what? Si unaenda chooni tu kama mimi na kama mtu mwingine yoyote. Of course utaishi labda maisha ambayo ni luxury, I don't know, kwa sababu kwanza utakula mavyakula ambayo mimi nasema hayako healthy. Unakaa unakunywa mawaini, sijui unakunywa hiki, unakunywa hiki. Lifestyle hiyo inakumaliza haraka sana. Sasa ni bora tu uwe wa kawaida. Si hili lisaa hili mnaliona? Hii saa hii ningependa ningekuwa niko Tanzania nimpe mtu ambaye ni royal kwenye channel yangu, hasa mwanamume. Ona hii saa ni ya very nice, inaitwa Burent. Burent, sijui Current, lakini ni saa nzuri sana. Anyway, ndo hivyo tunaendelea, tutaendelea na kipindi. Msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa wale ambao mko Tanzania, ambao mna challenge na ma house girl, hamjui jinsi ya kufanya, mme stuck, una experience yoyote na house girl, basi wewe unaweza ukaniandikia hapo chini, ukafuata kwenye kampuni yangu inaitwa www.sekobe.dk. Pana information zangu, utapata namba yangu ya simu, utapata email, unaweza ukaniandikia. Ni consultation company. Kwa hiyo wewe nenda tu pale utapata information zangu, haziko hapa kwenye YouTube. Basi tutazungumza. Nenda kaone website yangu, nenda kaone nini nafanya, lakini nitailink hapa chini. Nadhani nitailink yote kwenye description yangu. Inaitwa description? Yeah, Nisichanganye dawa na nitalinki vitu vyangu vyote ninavyovifanya, majina yote ya vitu ambavyo ninavifanya nitalinki kwenye description. Kwa hiyo utakuwa na hizo information kama unataka information zangu. Ila humu kwenye YouTube siandiki namba ya simu kwa sababu kwanza ukiandika YouTube inafuta. Ukiandika namba inafuta. Kwa hiyo siandiki, lakini wewe nenda kwenye jina la kwenye website ya kampuni, kwa hiyo kule utakuta jina langu, utakuta namba yangu ya simu na utakuta email yangu. Oh, hiyo ndo kwa kifupi jamani, ngoja niwaache na watakieni mchana mwema, siku njema na kazi njema. Like, comment, subscribe na kushare. Mimi ni yule yule Celina, na waaga na watakieni kila laheri. Naenda kumuona Queen Mother anakuja hapa in 20 minutes, kwa hiyo na mimi naenda kumuona. Kwa heri.